Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment.
Naam, hakika ametukuka Manani kwa nyingi sifa zisizo kifani, mfalme wa mbinguni na duniani, sifa zake hafanani na yeyote ulimwenguni. Ama rehma na amani ziwaendee mitume na manabii na wale wote wenye kufata uongofu. Ama baada ya shukurani, ndiyo hakika ni siku nyingine tena tunakutana tena katika taratibu zetu za kupeana maarifa mbalimbali katika masala ya kitiba, na leo nimekuletea somo la HIV ama ukimwi ama upungufu wa kinga mwilini kwa namna ya kuongeza CD4. Usiwe na shaka, tumia njia hii utaongeza CD4 wa kutosha sana katika mwili wako. Ama njia ya kwanza bila kupoteza muda ambayo tutaiweka leo katika somo letu hili ni namna ya kuongeza CD4 kwa kutumia majani ya mronge. Majani ya mronge ama mti unaoitwa mronge, hapo unaweza ukaongeza CD4 wa kutosha sana, na wala usitie shaka juu ya hilo, wala ulazimiki kutumia dozi nyingine ya aina yoyote ikiwa utafata utaratibu huu ufuatao. Ama utaratibu huu ufuatao mwanzoni utakupeleka mpaka kwa siku ambazo nitakutajia hapa, kisha utakapokuwa umekamilisha kapime CD4 wako, utajigundua una CD4 wa kutosha. Ama kwa kuondoa kabisa ugonjwa, iko namna nyingine katika masomo yetu tutakayoendelea hapa katika chaneli yetu hii, basi tutaweza kujuzana na somo hili litakuwepo hapa hapa. Kuwa mfuatiliaji wa masomo yetu unaweza kufahamu. Naam, upungufu wa kinga mwilini ni ushambuliaji wa wadudu wanaoshambulia ulinzi wako uliopo ndani ya mwili. Ndio maana tumeita ama umeitwa upungufu wa kinga mwilini, kwa sababu wale walinzi ambao wanaukinga mwili wako ndio wanaokuja kushambuliwa mpaka wakauawa kwa 100% ama 80 ama 70 ama 50 ama 40 au chini ya hapo. Kwa hivyo wanapouawa wale kwa kushambuliwa na bakteria wa ugonjwa wa HIV ama ugonjwa mwingine wa aina yoyote, ndio wewe unakuwa na upungufu wa kinga mwilini, kwa maana unaweza sasa ukapokea magonjwa ya aina mbalimbali katika mwili wako pasi na kizuizi, kwa kuwa hakuna ulinzi. Ndio maana ukaitwa upungufu wa kinga mwilini. Sasa kuwarudisha CD4 na wao waje wawashambulie wale HIV na wao wawe wengi, HIV wawe wachache ama wapungue kabisa ama waishe, ndio utaratibu tunaouzungumzia hapa katika chaneli yetu hii ya leo. Naam, kuna namna za kufanya ili uongeze CD4 katika mwili wako, ziko namna tatu ama nne, lakini leo nitakuletea aina moja tu ya mti mmoja tu. Somo litakalofuata nitakuonyesha namna ya pili, somo litakalofuata nitakuonyesha namna ya tatu mpaka ya nne, na somo litakalofuatia nitakuelekeza kabisa dawa ya kutibu HIV Mwenyezi Mungu atakapotufikisha huko. Naam, katika namna ya kuongeza CD4 katika mwili wako, namna ya kwanza ni kuandaa majani ya mronge ama maua ya mronge ama majani ya mronge pamoja na maua ya mronge. Utayaanika katika kivuli, kisha ukishaanika katika kivuli utatwanga na kuchekecha ili upate ule unga wake mwepesi kabisa. Baada ya kutwanga, hakikisha unachekecha ili kuweza kupata unga wake mwepesi kabisa. Unga huo utatumia vijiko viwili vikubwa katika uji kutwa mara tatu kwa muda wa siku 41 mpaka siku 45. Ukisha andaa majani ya mronge uyaanike katika kivuli na si katika jua, kisha utwange ama usage upate unga, kisha uchekeche upate unga mwepesi kabisa. Utatumia kwa muda wa siku 41 mpaka siku 45. Nazungumzia unga wa mti unaoitwa mronge ama majani ya mti unaoitwa mronge. Tumia njia hii, Mwenyezi Mungu atakuafu wala usitie shaka. Hakika utakuwa na CD4 wa kutosha sana. Utakuwa na CD4 wa kutosha sana, na wale bakteria wanaoshambulia mwili wako wataondoka. Somo lifuatalo tutazungumzia katika namna nyingine tena. Usisahau kusubscribe chaneli hii, kulike na kucomment pamoja na kushare.
Naam, tafadhali usisahau.